Pale ni kwa hiyo ukitoka nje inabidi kuwa na sababu muhimu ambayo itakufanya utoke pale nje. Na bila kupoteza muda wetu, tunaomba watu watupashika chorus kadogo tu kwa kumkaribisha mhubiri wetu ili aje atufundishe neno.
Tunamwombea baraka apate baraka, tunamwombea baraka mhubiri wa leo.
Tunamwombea baraka.
Tunamwombea baraka apate baraka, tunamwombea baraka mhubiri wa leo.
Oh. Tunamwombea baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Jamani, mbona kuna baridi?
Amen.
Shida nini? Shida ni nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Asante sana. Jamani, furaha ambayo niko nayo sijui ni express aje inionekane kama niko na furaha. Lakini nimefurahi sana kupata nafasi tena kwa mara nyingine kwa kuwa mhubiri wa leo, kwani sio kila mtu ambaye anapata nafasi kama na hii.
Ndiyo.
Ila nashukuru Mungu nimepewa nafasi tena kwa mara nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Yeah, bila kwenda mbali, neno letu la leo tunaenda kuzungumzia kuhusu dhambi. Nafikiri nikisema dhambi kila mtu anaelewa dhambi ni nini. Ila nisingetaka kuuliza kila mtu, kwani nikianza kuuliza basi tutafika kesho na kila mtu ana jibu lake. Ila dhambi ambayo naifahamu ama nikitaka kuiexplain, dhambi ni kitu chochote ambacho mwanadamu anakifanya kisichokuwa na faida mbele za Mungu. Dhambi ni kitu chochote anakifanya mwanadamu kisichokuwa na faida mbele ya nani? Ya Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana anatuambia hivi, ile kwenda pale 3:4 anatuambia kila afanyaye dhambi afanye nini?
Uasi.
Afanye uasi, kwa kuwa dhambi, kwa nini dhambi nini? Dhambi ni uasi. Kila afanyaye dhambi afanye uasi, kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Ukifika pale ku 5:17 inatuambia matendo yote yasiyo haki ni nini? Ni dhambi. Kama nini? Kama dhuluma, kuua na vitu vingine kadha wa kadha. Unapofanya dhuluma ama unapoua, unakuwa umefanya dhambi pale vile unakuwa umecreate dunia nyingine. Wewe na Mungu mnakuwa mko pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefanya dhambi. Na kuua kuko tofauti. Kuna kuua kwa kuchoma kisu, risasi, abortion na vitu vingine kadha wa kadha. Huko kote ni kuua. Ila watu wanajichanganya sehemu moja hapa kwenye dhambi. Wanasema eti kwa kuwa Mungu alimtuma mwana wake wa pekee ili apate kutufilia sisi, basi tukifanya dhambi atafanya nini? Atatusamea. Haiko hivyo. Utafanya dhambi kweli, ukaenda kuomba msamaha, huenda Mungu akakusamea, lakini haikuondolee nini? Matatizo ya dhambi ambayo uliyofanya. Na tatizo lake ni nini? Pale unapoua, utafanya nini? Utapelekwa nini mahakamani ama ukaandikiwa nani? Kuuawa na wewe. Hayo ni matokeo ya dhambi. Kwa hiyo ukifanya dhambi itakufanya ni unaenda kuomba msamaha kwa Mungu akakusamehe, lakini haitakuondolea matokeo yake. Umefanya dhambi ya zinaa. Yes, umefanya dhambi ya zinaa. Ukaenda kwa Mungu, ukaomba, ukaenda kwa mchungaji, akakuombea, wakakufanyia toba, wakaomba, wakaomba, wakaomba. Mungu akasikia kilio chako akakusamea, lakini haitakuondolea nini? Matokeo yake. Na matokeo yake ni nini? Mimba na magonjwa. So unaweza ukafanya dhambi lakini ukaenda kwa Mungu na ile dhambi ikafanya nini? Sikuondolea yale makosa ambayo umeyafanya. Msomaji anaangalia kwenye kitabu cha Wagalatia Wagalatia 5:19 20 21.
5:16
Yeah. Jamani, kuna watu wanafanya dhambi hadi wananuka dhambi.
inasema hivi.
Wagalatia 5:19 21.
Wagalatia 5:16 16 inasema hivi 16, basi nasema enendeni kwa Roho.
Yeah.
Nilisema 5
5:19, anza 19.
19.
Yeah.
Oh, sorry. 19 inasema hivi: basi matendo yenu ya mwili ni dhahiri,
Basi matendo yenu ya mwili ni dhahiri.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Uasherati, uchafu, ufisadi,
20, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi.
ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Hawajamaliza bado.
21, husuda, ulevi, ulafi
Ulevi, ulafi. Unajua kula sana nako ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unakula lakini kula nako yaani ukikula sana hadi ukapitiliza nayo nini? Ni dhambi. Unapokula hadi ukapitiliza hadi unaumwa. Unajua kuna watu wengine wakila sana hadi anaumwa. Lakini pale vile unakuwa umefanya dhambi. Kwa ukila sana pale vile umepitiliza, ulafi tayari. Unafanya nini? Unafanya dhambi.
na mambo yanayofanana na hayo.
Na mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo ni vingi sana.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu matendo yao, sorry, ya kwamba watu ya kwamba watu matendo oh, sorry, ya kwamba watu kama watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Kama hao.
Wote wanaofanya matendo kama na hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo vyote vilivyotajwa hapo, ukiwa wewe unavifanya, basi hautaenda kurithi ufalme wa Mungu. Kama wewe unaabudu ibada ya sanamu, unafanya uasherati, unatukana, unasengenya na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanafanana na haya ambayo yametajwa hapa, basi hautaenda kuona ufalme wa Mungu. Na itakuwa vibaya sana kwa wewe Mkristo kuwa na vitu kama na hivi ambavyo vimetajwa hapa. Jamani, kuokoka sio jambo rahisi. Unapojiita Mkristo inabidi uachane na dhambi. Na kama tulivyoambiwa, unapofanya dhambi inakuweka kando, mbali na Mungu. Inakufanya wewe uwe wa tofauti kabisa. Inakufanya wewe uonekane wa tofauti na kila mtu. Ukiwa mtenda dhambi huwezi kuishi na mtu mwingine kwa uzuri. Kwani wewe utakuwa wa kelele. Kwa nini? Dhambi unayo na uogopi. Dhambi ni mbaya. Na ni mbaya kwa sababu inakufanya wewe uwe mbali na utukufu wa Mungu. Hakuna dhambi ndogo. Vyote vilivyotajwa hapo unaviona tu ni vidogo sana. Chuki, ulafi, kula nako ni dhambi. Yaani kitu kidogo sana tu. Yaani tu vitu, yaani dhambi ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo wewe ukivisikia tu unaona unacheka, lakini ni chukizo kwa Mungu. Sema amen. Kwa usione vimesemwa tu ukafikiria eti ni easy kuvichukua. Kwani vinawashinda watu. Na sio wengine, sisi Wakristo. Sisi ambao tunaitwa Wakristo ndio ambao yaani sisi ndio manguli wa kufanya dhambi. Sisi ambao tunaitwa Wakristo ndio ambao tunafanya dhambi kupitiliza wale ambao ni wapagani. Jamani, ni huruma sana. Unajiita Mkristo lakini bado chuki iko ndani mwako. Unajiita Mkristo lakini uasherati uko ndani yako. Unajiita Mkristo lakini uchawi uko ndani yako. Unajiita Mkristo lakini wewe ni jambazi.
Kweli? Na unasema eti unampenda Mungu. Unampenda Mungu? Je, umeshika sheria zake hapo hivyo amri 10 za Mungu? Umezishika? Biblia inatuambia hivi: ukinipenda utafanya nini? Utashika amri zangu. Na huwezi kushika amri za Mungu kama hujatimiza hivi vitu ambavyo vimetajwa hapo. Sema amen.
Amena.
Kwa hiyo ni kitu kidogo sana ambacho unaweza ukasikia tu ukaona ni easy sana kuichukua, lakini vinatushinda. Na ukiwa mtenda dhambi utakuwa mbali na Mungu. Uwepo wa Mungu utakuwa huko juu yako. Utatembea ukiwa unatembea unajiona uko sawa, lakini ndani yako Mungu hayumo. Ni ajabu sana ukijiita Mkristo lakini bado hivi vitu vinakushinda. Ni ajabu sana ukijiita Mkristo na bado vitu kama kula hadi unapitiliza bado inakushinda. Jamani, kuna watu wanakula, Mungu atusamehe jamani.
Roma.
Na mimi nakumbuka hiyo dhambi nilikuwa nayo katika watu ambao walaji, na mimi nilikuwemo. Mungu anisamehe sana.
Roma.
So ni vitu ambavyo ukivisikia tu unaviona viko easy, lakini kuvishikilia sasa ili uepukane navyo inakuwa ni ngumu sana. Ngumu sana. Na watu ambao wanatajwa na hizi dhambi ni sisi wa Kristo. Sema amen.
Amena.
Kwa hiyo ni ajabu sana sisi wa Kristo kwa tunatajwa na vitu kama na hivi. So itabidi tu tuepukane na dhambi, kwani dhambi sio nzuri, kwani dhambi inatuweka mbali na Mungu. Nikiwa namaanisha nini? Dhambi inaua. Unapofanya dhambi, dhambi inafanya nini? Inakuweka mbali na Mungu. Utafikiri uko sawa, lakini ndani yako wewe umekufa. Mungu hayuko ndani yako. Utatembea ukiwa na afya njema, uko sawa. Kifaransa wakwambia bogari, anapita pale. Wazee wanakuambia mwanaume anapita, hiki anaume kile. Lakini Mungu hayuko ndani yako. Huruma sana.
Roma.
Jamani, dhambi ni mbaya. Dhambi inaua. Dhambi inateketeza. Dhambi inaua, dhambi inateketeza, inakuweka mbali na Mungu. Imagine miaka 40, 30, 15, 7, 5, miwili uko kanisani. Lakini bado hizi vyote ambavyo vimetajwa hapo unavifanya, ndio marafiki zako. Tuepukane na dhambi, kwani dhambi ni mbaya na dhambi inaua. Msomaji, niangalie kwa kitabu cha Warumi 6:23.
Warumi 6:23. Tunasoma Warumi 6:23. Inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ama mtaki nihubiri dhambi? Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Shuka tena.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Sema amen.
Amena.
Jamani, dhambi inaua. Dhambi inaua, inateketeza, inakuweka kabisa mbali na Mungu. Lakini utakuwa na Mungu kama unafuata sheria zake na zile amri 10, ukazishikilia na mikono miwili. Watu wanaweza wasikuelewe, lakini Mungu yuko ndani yako.
Kwa sababu gani? Unazishikilia zile amri zake 10 na mikono miwili. Na ukifanya hivyo, malaika, nguvu za Mungu watakuwa juu yako. Hakuna chochote kibaya ambacho kinaweza kikakukuta kama wewe unamtii Mungu kweli. Lakini hautakuwa na Mungu kama wewe ni mtenda dhambi. Hautakuwa na Mungu kama wewe bado una fitina ndani yako. Hautakuwa na Mungu kama wewe unadhulumu, kudhulumu haki ya mtu mwingine. Ndugu mpendwa uliye hapa, jiweke sana mbali na dhambi, kwani dhambi inakufanya wewe uwe mbali na Mungu. Na tumeambiwa mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Unapofanya dhambi basi wewe umekufa. Unaweza usife kwa sasa hivi, lakini kufa ni ile wewe kutokuwa na Mungu ndani yako. Sema amen. Utatembea, utakula, utavaa, utaenda kila sehemu, utakuwa na pesa, magari, lakini Mungu akiwa hako ndani yako, basi wewe umekufa, hauna Mungu. Sema amen. Dhambi ikiwa juu yako, kwanza inakufanya unakuwa huna heshima. Huwezi kuheshimu mtu kama una dhambi. Na ndio pale unakuwa unashindwa hata kushika amri 10 za Mungu. Kwa nini? Hauna heshima. Utampendaje Mungu na kati haumpendi baba yako? Utampendaje Mungu haumpendi kabisa? Asante sana.
Hakuna, karibu brother.
Na yote imetokana kwa sababu ya upendo.
Hakuna shida ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Si rahisi, alitoa muda wake, sina cha kukulipa, ila Mungu atakulipa.
Amena.
Amena, amena.
Amen. Dhambi inakufanya wewe usiwe na heshima. Dhambi itakufanya wewe usimuone mtu mwingine kama mtu. Kumuona mtu mwingine kama mtu ndo nini? Which means hata nzi tu ambayo imetoka kwa huyu kuja kwangu, ile nguo inaenda kutupwa. Na ile yote kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi itatuma mimi nisiongee na Fikiri. Dhambi itanituma mimi nisiongee na mdogo wangu. Hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Dhambi haina heshima. Haiwezi katuma wewe unamheshimu Mungu. Kwa maana ukiwa huna heshima huwezi kuheshimu zile amri 10 za Mungu. Dhambi ni mbaya, na mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Utatembea, utaenda city, utaenda kila sehemu ambayo unaipenda. Mipesa pesa, mapenepene utakuwa nazo, lakini Mungu hayuko ndani yako. Usijigambe sana na fahari za dunia, yote ni mapito. Kwa hiyo uwe na pesa, usiwe na pesa, dunia tutapita. Hakuna atakayeishi milele, ila utaishi milele kama wewe ni mcha Mungu na ukamwamini Mungu kuwa nini? Sema amen.
Amena.
Tuachane na dhambi. Mungu atakuwa juu yako kama wewe sio mtenda dhambi, lakini atakuwa mbali na wewe kama wewe ni mtenda dhambi. Msomaji, niangalie kwenye kitabu cha Kutoka 20:12-17.
Kutoka 20. Kutoka 20
Kutoka 20:12 hadi 17.
12 hadi 17 inasema hivi. Kutoka: waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na mama yako. Huwezi kuheshimu baba yako kama wewe ni mtenda dhambi.
Shuka.
Siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Sema amen.
Amina.
Siku zako zitaongezeka kama wewe sio mtenda dhambi. Siku zako zitaongezeka kama wewe unamheshimu baba na nani na mama.
Mama yako.
Lakini hazitaongezeka kama wewe unafanya nini? Wewe ni mtenda dhambi, huna heshima. Shuka dada.
13. Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo.
Usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo. Kuna watu ni manguli wa kushuhudia uongo, kitu ambacho haujasema ndio ambacho kitapelekwa. Jamani,
Sema, sema.
unajiita Mkristo kabisa, unashuhudia uongo au kuwepo, sikusema. Achana na maneno ya uliambiwa bwana, nimeambiwa,
Maneno ya kuambiwa.
nimesikia, ulikuwepo?
Ni huruma.
Hapana, aliniambia. Alikwambia nini?
Ni maneno ya kuambiwa.
Niliambiwa. Nimeambiwa itakupeleka motoni. Tuachane na maneno ya niliambiwa, nilisikia. Wakikwambia uproof hauna proof, umeingia kwenye dhambi tayari. Tushuke.
17. Usitamani nyumba ya jirani yako,
Usitamani nyumba ya jirani yako.
usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake,
Aha. Wala mtu usitamani nyumba ya jirani wako wala mtumwa wake, maana mjakazi wake. Kwa hiyo jirani yako anapoleta nani mfanyakazi wa kike ama wa kiume, wewe ukamtamani, unakuwa umefanya dhambi. Usitamani nyumba ya jirani yako, mke ama mume. Dhambi ya tamaa itaua watu wengi, kwani tamaa ndio ambayo imejaa moyoni, sio hivyo?
Hiyo ni kweli.
Moyo utamani kila siku. Kwa hiyo dhambi ya kutamani ni dhambi ambayo mtu anatakiwa uiombee msamaha kila siku, ila utaepukana nayo kama wewe unatii Mungu. Mwenzangu, achana na dhambi, bado ni mapema. The more huko naamka, Mungu anakuwa anakutumia message pale. Usione tu umeamka tu umeenda kazini, umefika kazini, umefanya kila kitu, umerudi. Ile ni message Mungu anakupa. Ile ni neema unapewa ya wewe tena ujitafakari kwa mara nyingine. Unajiuliza, nini ambacho nimefanya? Je, ambavyo nimefanya vimemtukuza Mungu? Na kama havijamtukuza Mungu, basi urudi na upige magoti uombe msamaha, kwani muda bado upo. Huu muda ambao unaupata, wengine waliutafuta kwa mara nyingine tena ili waje kufanya hivi ambavyo mnafanya sasa hivi. Na ambacho tunafanya sasa hivi sio cha kucheza, kumwabudu Mungu. Shuka chini.
wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Wala chochote, maana kama yuko na katoto kakuku kale kadogo kadogo kabisa, usikatamani. Yaani kakitu kokote kale ambako anacho usitamani. Tuachane na dhambi ya tamaa, kwani yenyewe inaua. Dhambi ya tamaa na yenyewe inafanya nini? Inaua. Unaweza kuchukulia ni easy tu, kakitu kadogo kadogo tu, lakini inaua, ni chukizo. Dhambi ni kitu chochote anachokifanya mwanadamu kisichokuwa na faida mbele za Mungu.
Chochote ambacho hakimtukuzi Mungu ni dhambi. Muda bado, tuachane na dhambi. Dhambi inatuweka mbali na Mungu. Niangalie kwenye kitabu cha Yohana 3, waraka wa kwanza wa Yohana 3:9, sura ya 3 mstari wa 3 hadi 9 pale.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Yeah.
ngapi?
Sura 3:3-9.
3:3-9 inasema hivi: na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Yeah. Na kila mwenye matumaini hayo katika nini?
Kujitakasa.
Kujitakasa. Kujitakasa ni kuachana na dhambi. Shuka tena.
4. Kila atendaye dhambi afanya uasi,
Kila atendaye dhambi afanya uasi.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni nini? Ni uasi. Unapofanya dhambi unakuwa mbali na Mungu. Unakuwa umemuasi, umevunja sheria. Wewe na Mungu hamko marafiki tena. Pale ufanyapo dhambi pale vile Mungu anakuwa hayuko na wewe. Na wewe kujirudi ni kuwahi mapema. Omba msamaha, bado upo muda. Tuendelee.
5. Nanyi mnajua ya kuwa yeye
Dhihirisho.
alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. 6. Kila akaaye ndani yake hutenda dhambi. Kila atendaye dhambi hukumwona yeye wala hakumtambua.
Hatendi.
7. Watoto wadogo, mtu asiwachanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na Ibilisi ni nani?
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Shetani.
Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Sema amen. Amen. Jamani, tuachane na dhambi. Kama wewe ni wa Mungu kweli na unajiita wewe ni mwana wake, basi achana na dhambi. Dhambi inatuweka mbali na Mungu na inatutoa kwenye utukufu wake. Dhambi inatuweka mbali, kando kabisa na Mungu. Unakuwa huna rafiki na Mungu. Uwepo wa Mungu unakuwa huko juu yako. Yaani unatembea wewe kama wewe tu bila mlinzi yoyote. Sisi wote ambao anatulinda ni Mungu. Lakini Mungu anakuwa hayuko juu yetu. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi tunazozitenda sisi. Dhambi tunazozitenda sisi ndio ambazo zinafanya nini? Mungu asiwe juu yetu. Lakini Mungu atakuwa juu yako kama wewe si mtenda dhambi. Baraka za Mungu zitakuwa juu yako kama wewe sio mtenda dhambi. Nguvu za Mungu zitakuwa juu yako kama wewe hauibi. Nguvu za Mungu zitakuwa juu yako kama wewe hausengenyi.
Tuachane na dhambi, na muda bado upo mwingi sana tu kwa wewe kuachana nao. Vitu vyote vinavyokuchanganya, vitu vyote vinavyokuweka mbali na Mungu, achana navyo, bado ni mapema. Kwa maana huu muda ambao unaupewa sasa hivi utautafuta, na waimbaji wanatuimbia kila siku, utalitafuta neno utaliona, utatamani kuokoka itawezekana. Usijiite wewe mlokole wakati bado unafanya dhambi. So tuachane na haya yote ambayo tunayafanya ya dunia, kwa sababu vyote ni vya muda. Kama unataka Mungu awe juu yako, ama kama unataka baraka za Mungu ziwe juu yako, ni wewe kuachana na dhambi. Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Yes, kila mtu anakufa kwa njia yake, lakini ina depend umekufa kwa njia ipi. Yes, magonjwa yapo, kuuma kufa na kila mtu atakufa. Sote tulio hapa tutapita, lakini ina depend utapita kwa njia gani, ya Mungu ama nyingine. Lakini wewe utashinda kama ulikuwa wa Mungu. Utashinda kama uliachana na dhambi. Kwa hiyo muda bado upo, achana na dhambi, bado ni mapema. Neema huwa haiji mara pili, na ndio ambayo tunaipata kila muda. Tusichezee, na kutokuichezea neema ni wewe kutokutenda dhambi. Kaka, dada, mama, baba, achana na dhambi, bado ni mapema sana. Usijutie. Muda bado tunaupata, na muda ndio huu wa wewe kuachana na dhambi na kila chochote kile kilichotajwa hapa. Tumwogope Mungu, tuheshimu amri 10 za Mungu, na Mungu atakuwa juu yetu. Niangalie kwenye kitabu cha Yakobo 4:7.
Yakobo 4 ngapi?
4:7.
Mwenye uko tayari kusoma.
Yakobo 4:7.
Yakobo 4:7. Yakobo 4:7 hadi 7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Utamtii Mungu kama wewe sio mtenda dhambi. Na shetani atafanya nini? Atakukimbia. Shetani atakuwa wa kwako wewe kama wewe ni mtenda dhambi. Shetani atakuandama wewe kama wewe ni mtenda dhambi. Lakini ukiwa wa Mungu, haufanyi dhambi, Mungu atakuwa na wewe kila siku. Na shetani atafanya nini? Atakukimbia. Vipi unatakaje tu shetani akukimbia na wakati wewe bado ni mtenda dhambi? Kiaje tu unataka shetani akukimbie na wakati bado wewe ni wa kwake? Vitu vyote vinavyokutuma wewe ufanye dhambi, achana navyo, bado ni mapema. Kiama kinakuja ye, kiama. Yaani hamsisikii nyimbo. Nyimbo zinazoimbwa kila siku zina message. Au tunajipigia muziki tu.
Pigia muziki naona. Hatusikilizi tena maana ya nyimbo. Zamani nilikuwa nasikia mtu akipiga muziki anakaa kimya kabisa, anasikiliza kwanza huu mwimbo umemaanisha nini. Akiona huu mwimbo uko sawa, uko sawa. Anasema. Lakini kwa sasa hivi tunapiga.